Imenikuta. Kila siku tunafanya, lakini leo tuwe Mungu.
Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama unaweza kuona kwamba tumepigiwa simu hapa, kuna mtu ambaye amefumaniwa. Inasemekana kwamba kuna mshikaji ambaye amechukua mke wa mtu. Kwa hiyo tunachokifanya kwamba fika eneo la tukio tujaribu kuangalia kitu gani ambacho kimetokea. Watu wengi kweli kweli yani. Jamaa inasemekana kwamba sijui alikuwa amesafiri mkewe alikuwa amemwacha nyumbani. Mwisho wa siku kuna watu kama wanaenda kutembea na mkewe. Kwa hiyo hapa ndo tupo kwenye eneo la tukio, tunajaribu kuforce tuone kama tunaweza tukaingia ndani, ili mradi kama kuna chochote, fuatiliaje YouTube channel yetu tuweze kuongea. Hao ni watu ambao wapo mlangoni hapo, wanalazimisha mshikaji ambaye yupo ndani waweze kumnani, waweze kumfungulia yeye. Hao ni watu hao ni wananchi ambao wamefika eneo la tukio. Huyo ndo mume wa mshikaji ambaye analazimika, anataka aingie ndani ili mradi aweze kuingia ndani kwenda kuangalia jinsi gani kwamba wanaweza akamchomoa mshikaji ambaye anatembea na mkewe ndani. Jamaa vurumai kweli kweli yani, waone kumzuia moja kwa moja unaweza kuona kwamba ni mshikaji ambaye amehamaki kweli kweli. Jamaa anatembelea mkewe, jamaa amehamaki kweli kweli. Anadai ameoa. Ni tukio ambalo limetokea mtaani hapa. Kimbia kimbia. Mtaani hapa limetokea. Mshikaji amechungulia mkewe, wauni nao wanachungulia na kula chabu hapo. Anasema amezoea. Mwisho wa siku hatujui kwamba ni nani ambaye amefanya hicho kisa. Mwisho wa siku ndo tupo eneo la tukio. Jamaa anaforce anataka aingie ndani, mradi kwenye kwenda eneo la tukio ambapo inasemekana mkewe yupo ndani, wanamzuia mshikaji.
Kuna kijana kafumaniwa hapa mtaani bwana. Muda si mrefu hapa. Yaani hapa mpaka kieleweke hapa. Yaani leo ndio leo yani.
Wewe uje mimi nyuma. Wewe ni dharau sasa, wewe ni dharau. Hizi si dharau hizi zinazoleteana hizi. Poa, mimi sina hasira. Mimi sina hasira, niachie, mimi sina hasira. Poa. Ndio, niachie basi kwanza, niachie. Mwambie niachie poa, mimi sina hasira. Kwa nini ni dharau? Mbona anakosa nini? Anakosa nini?
Inaleta matatizo makubwa. Bwana Sudi nisikilize.
Wewe ndio nimenichukulia poa, sio mnanizoea. Unajua mke
Yes bwana, vulumai linaendelea kama unazidi kuona kwamba mwenye mke amehamaki kweli kweli katika kutaka kuhakikisha kwamba anaingia ndani kwenda kushuhudia kwamba kitu gani ambacho ni kweli mkewe ameingiliwa na mtu muuni ambaye
Kwa inasemekana kwamba umetembea na mke wa mtu, taarifa ni za kweli sio za kweli?
Wewe niache tu brother.
Nini sasa ambacho kimekufanya mpaka umeingia kwenye chumba cha mwanaume mwenzako? Wewe mzee, ibilisi gani ambaye amekupitia mpaka umeamua kufikia kwenye mazingira kama haya? Wala hujahofia labda mwenye mke anaweza akakuona?
Aibu gani imenikuta? Kila siku tunafanya, lakini leo tuwe Mungu.
40. Mungu.
Waweze kumnani, waweze kumfungulia yeye, au ni watu
Subiri basi kwanza.
au ni wananchi ambao wamefika eneo la tukio. Huyo ndo mume wa mshikaji ambaye analazimika, anataka aingie ndani mradi aweze kuingia ndani kwenda kuangalia jinsi gani kwamba wanaweza akamchomoa mshikaji ambaye anatembea na mkewe ndani. Jamaa vurumai kweli kweli, yani waone kumzuia moja kwa moja unaweza kuona kwamba ni mshikaji ambaye amehamaki kweli kweli. Jamaa anatembelea mkewe, jamaa amehamaki kweli kweli.
Kama mimi nimeoa.
Anadai ameoa.
Niachie basi, unajua
Ni tukio ambalo limetokea mtaani hapa. Kimbia kimbia. Mtaani hapa limetokea. Mshikaji amechungulia mkewe, wauni nao anachungulia na kula chabu hapo. Anasema amezoea. Mwisho wa siku hatujui kwamba ni nani ambaye amefanya hicho kisa. Mwisho wa siku ndo tupo eneo la tukio. Jamaa anaforce anataka aingie ndani, mradi kwenye kwenda eneo la tukio ambapo inasemekana mkewe yupo ndani, wanamzuia mshikaji.
Kuna kijana kafumaniwa hapa mtaani bwana. Eh. Muda si mrefu hapa. Yaani hapa mpaka kieleweke hapa. Yaani leo ndo leo yani.
Oe, uje mimi ni human. Kwa nini dharau sasa? Kwa nini dharau? Hizi si dharau hizi zinazoleteana hizi. Poa, mimi sina hasira. Mimi sina hasira, niachie, mimi sina hasira. Poa. Ndio, niachie basi kwanza, niachie. Mwambie niachie poa, mimi sina hasira. Kwa nini ni dharau? Mbona anakosa nini? Anakosa nini? Mwana mimi nichukulia poa, sio mnanizoea. Unajua mke kweli ni unajua kwa nini mimi mke wangu?
Yes bwana, vulumai linaendelea kama unazidi kuona kwamba mwenye mke amehamaki kweli kweli katika kutaka kuhakikisha kwamba anaingia ndani kwenda kushuhudia kwamba kitu gani ambacho ni kweli mkewe ameingiliwa na mtu muuni ambaye